Okay. Na katika vipimo vyako vikubwa, vitu gani ambavyo unaviangalia licha ya kwamba najua katika yale mapito umepata pointi mpya za kusimamia ama prayer point za kusimamia kwamba Mungu upige upigavyo, lakini anapokuja
Ya kuanzia nayo.
Lazima iwe hivi.
basi hivi vitu hivi visikose, yani Mungu weka neema yako hapo.
Lazima iwe ni hivi na hivi. Yeah.
John Pazia, kitu cha kwanza kabisa ambacho nakiangalia mimi kwa mwanaume ambaye nategemea labda atakuwa mume wa maisha yangu, kwanza kabisa awe na hofu ya Mungu.
Yeah.
Kuokoka au mtu akikwambia ni Mkristo au ameokoka haimaanishi kwamba ana hofu ya Mungu.
Yeah.
Kuna watu wengi wameokoka, kuna watu wengi wanaenda makanisani lakini hawana hofu ya Mungu.
Mm-hmm.
You understand?
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu anasema ameokoka lakini bado anapiga mwanamke, anasema ameokoka lakini bado ana cheat, amesema ameokoka anafanya vitu ambavyo sivyo, huyo mtu maana yake, so the first thing ni mtu awe na hofu ya Mungu.
Yeah.
Mtu akimhofu Mungu hawezi kukudhuru wewe. Kwa hiyo that's number one.
Okay.
Number two, vision. Maono, mtu ambaye anajua anaenda wapi na kwa nini amezaliwa na kwa kusudi gani.
Yeah.
Those are the main two points. Mwanaume unakuwa naye hajui anatakiwa kufanya nini. Leo unashangaa mwandishi wa habari, kesho unashangaa ameenda sijui anafanya mkulima, kesho kutwa anafanya jambo hili, kesho amezindua kitabu.
Maybe
Like, yani headless chicken, unahangaika. I don't need a man like that. I'm sorry guys.
Okay.
Nahitaji mtu mwamba aliyenyooka, ana vision lakini pia ana hofu ya Mungu.
Wataka mwamba aliyenyoka hivi.
Ukimpata huyo, umepata mume.
Umepata vyote. Basi wajuba tumesikia sio kazi kwetu eh?
Get ready, get ready.
Kama ulikuwa unataka na mambo mengi basi just kate kate afu mwambie BA mimi ni hili mama.
Go straight the point.
Twende pamoja. Heri wawili kuliko mmoja.
Tuende kule misiona uinjilisti. Kama wewe ni misionari utuambie mapema mimi ni misionari.
John Pazia, kitu cha kwanza kabisa ambacho nakiangalia mimi kwa mwanaume ambaye nategemea labda atakuwa mume wa maisha yangu, kwanza kabisa awe na hofu ya Mungu.
Yeah.
Kuokoka au mtu akikwambia ni Mkristo au ameokoka haimaanishi kwamba ana hofu ya Mungu.
Yeah.
Kuna watu wengi wameokoka, kuna watu wengi wanaenda makanisani lakini hawana hofu ya Mungu.
Mm-hmm.
You understand?
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu anasema ameokoka lakini bado anapiga mwanamke, anasema ameokoka lakini bado ana cheat, amesema ameokoka anafanya vitu ambavyo sivyo, huyo mtu maana yake, so the first thing ni mtu awe na hofu ya Mungu.
Yeah.
Mtu akimhofu Mungu hawezi kukudhuru wewe. Kwa hiyo that's number one.
Okay.
Number two, vision. Maono, mtu ambaye anajua anaenda wapi na kwa nini amezaliwa na kwa kusudi gani.
Yeah.
Those are the main two points. Mwanaume unakuwa naye hajui anatakiwa kufanya nini. Leo unashangaa mwandishi wa habari, kesho unashangaa ameenda sijui anafanya mkulima, kesho kutwa anafanya jambo hili, kesho amezindua kitabu.
Maybe Mm-hmm.
Like, yani headless chicken, unahangaika. I don't need a man like that. I'm sorry guys.
Okay.
Nahitaji mtu mwamba aliyenyooka, ana vision lakini pia ana hofu ya Mungu.
Wataka mwamba aliyenyoka hivi.
Ukimpata huyo, umepata mume.
Umepata vyote. Basi wajuba tumesikia sio kazi kwetu eh?
Get ready, get ready.
Kama ulikuwa unataka na mambo mengi basi just kate kate afu mwambie BA mimi ni hili mama.
Go straight the point.